Inawezekana aweze kututolea hili fumbo kwa sababu Watanzania wengi wanazidi kujiuliza. Kwa hiyo akifika yeye hapa nikimuita atakuja kuintroduce the whole crew yake yote, watakuja kutuelezea kidogo kwamba hapa nyuma kama kuna jumba fulani hivi, lakini nimeambiwa nisifungue mimi kwa sababu kuna protocol kidogo. Kwa hiyo nikasema haina noma. Kikubwa pia naweza kuambia mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz, ambapo yeye aliweza kuzungumza takriban kama wiki moja ama mbili zilizopita kwamba tunawashukuru sana TCRA kwa sababu wao wametupa kibali cha kuweza kuongeza mikoa, na akajaribu kutaja miwili mitatu kwamba ni mikoa gani ambayo tutakuja tuweze kusikika, kwa sababu tunajua Watanzania walio wengi wana hamu ya kuweza kusikiliza vizuri Wasafi Media. Hivyo tunawaambia kwamba Wasafi FM mikoani very soon tunadondoka na vitakuwa ni vitu vikubwa sana ambavyo vitasikika kwenye spika za redio yako. Bwana, chuma limeingia sasa hivi, inabidi kama nimepata taarifa nzuri kidogo. Niweze kuwakumbusha tu kwamba tunapozidi kuendelea na muda unapozidi kwenda, huwa tunapata watu tofauti tofauti, watangazaji tofauti tofauti, damu changa, damu mpya kwenye game, lakini pia wakongwe huwa tuko nao. Naweza kutaja tu kidogo kidogo kwa kupitia shows mbalimbali hapo. Kwa mfano Good Morning asubuhi utaweza kumpata Zembwela, lakini pia mama la mama First Lady, anaitwa nani yule? Nimseme nisimseme? First Lady wetu yuko hapo pia, lakini unaweza kuwatajia mtu mwingine ambaye anapatikana anaitwa Charles, au wote wanaweza kuunda kundi ya Good Morning. Na pia tukisogea kwenye Sports Arena kuna watangazaji wengi sana. Kuna mtu kama anaitwa Maulid wa Kitenge, kuna Eno Kumwembe, kuna Ahmed Abdallah, George Mpengile, Musa Kawambwa. Na pia nikisogea kwenye Mashamsham kuna Dida Shaibu, kuna mtu anaitwa Idris Kitaa, kuna Juma Lokole. Tukienda kwenye The Switch kuna mtu anaitwa LIL OMMY, kuna Raymond Mshana wa Didadi Da, na pia kuna Ami Girl. Na jioni pia ndio kama crew ya Sports Arena pale pale kwenye Sports Court. Hao ndio wanaunda ama image ya Wasafi FM. Sasa hatujui, inawezekana kuna mtu mwingine anakuja kuongezeka kuunda image ama kutengeneza image ya Wasafi FM kupitia wale ma-icon ambao ni watangazaji. Sasa hatujui kwamba yawezekana wakawa ni watangazaji, ama yawezekana tuna introduce show mpya, ama yawezekana kuna kitu kingine cha ziada, kwa sababu kodi watu wamepatiwa, tuna give to society. Sasa yawezekana leo pia kuna kitu kingine cha kugive kwenye society, yawezekana kama kinatokea muda huu hapo. Kwa hiyo tune 88.9 tokea hapa mbele kupitia Wasafi Headquarters. LIL OMMY, karibu karibu mwanangu, kizazi zaidi.
Oe. Kizazi sana.
Karibu sana, kwa sababu Watanzania walikuwa na maswali mengi, hawaelewi ni kitu gani, kwa sababu mapazia meusi hayo, unajua mapazia meusi.
Yeah. Mimi mwenyewe sielewi kitu gani.
Kwa hiyo inawezekana watu hawaelewi kwamba kwa nini mapazia meusi na kwa nini kijengo chuma gani kimeingia, chuma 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 chuma.
Chuma gani hicho kimeingia? Chuma chuma. Kali.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho Watanzania wanahitaji kufahamu kwamba sasa hivi kuna nini hapa nyuma yetu.
Kwanza first of all, ningependa kwanza kuongea na mashabiki ambao wanatazama sasa hivi live kupitia YouTube Wasafi Media, ambao wanatusikiliza pia kupitia 88.9 Wasafi FM na wanaotuangalia live kupitia Wasafi TV. Kwa kifupi kwanza, show ya The Switch ni show mpya ya vijana ambayo ni show pendwa, na ni kwa mujibu wa takwimu inaelezwa kwamba ndio show ambayo inaongoza kwa kusikilizwa sasa hivi mchana. Ladies and gentlemen, ndio show ya kizazi, ndio show kali, ndio show Nyamwezi, ndio show ambayo inatoa madini kwa vijana, sio tu itawapa burudani, lakini itaongea vitu vya kuwafanya wao wainuke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanapata burudani, muziki mzuri, wanapata segment kali kwenye The Switch. Kunaanza na wimbo wa kwanza Take Off, ambao huu tunawapa nafasi wale producers au wale songwriters ambao kwa muda mrefu tuseme kama labda walikuwa wapate nafasi sana hivi, wao wanatuelezea wazo la huo wimbo kuandikwa au huo wimbo kutengenezwa ulikujaje. Then kuna Fresh Air. Tunaelewa sasa hivi ngoma zinatoka mpya kila dakika moja. Tutakubaliana mimi na wewe hapa, tukiingia kwenye simu ngoma zinatoka mpya kila saa. Lazima tuwape nafasi watu ambao wanaonesha kipaji chao kupitia muziki, na muziki unaelewa ni ajira. Kwa hiyo Fresh Air ina deal na ngoma mpya tu kali za kijanja. Then kuna Kaa Kijanja. Kaa Kijanja ni segment ambayo yenyewe inatoa madini kwa vijana. Mfano, matumizi sahihi ya pesa ni yapi, matumizi mabaya ya pesa ni yapi, vitu vya afya na vitu vya namna hiyo. Inakuwa inaelezea michongo mbalimbali. Sometimes kuna makampuni yanatangaza ajira, lakini vijana Hawaelewi watawezaje kutuma CV zao au wata apply vipi. So Kaa Kijanja inakuwa inawapa madini kama hayo. Then kuna Newsbeat, ni story kali za burudani ambazo ziko deep, sio report za burudani, story kali za burudani na inafanya vizuri sana. Then kuna Six Pack, ngoma sita kali za mastaa na watu ambazo wanazipenda na vitu vya namna hiyo. Then kuna covers. Covers ni nyimbo tatu ambazo msanii huyu anaimba nyimbo za msanii mwingine. Alafu pia kuna Cha Kijani. Cha Kijani ni kali sana. Hapa tunapigia story, tunawapigia simu watu wanaohusiana na mastaa. Mfano mbaba huyu na mwanao ambao ulisoma naye toka sijui wapi huko ndani ndani, unanielewa? Kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui, yeye tu ndo anavijua. So anatupa story ambazo tulikuwa hatujawahi kuzifahamu kuhusiana na star fulani. So hiyo ni The Switch. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, mtangazaji wa kwanza Tanzania kushinda tuzo mbili za kimataifa ndo naifanya. Lakini pia nipo na team ya The Switch ambapo nipo na Ray Mshana, Walidadi the Young King Pair, na pia we got the queen right there, Amigel, ambayo of course ni moja kati ya team ya The Switch. Sasa sijajua hichi chuma ambacho kimekuja leo, unanielewa bana, hichi chuma kinaingia The Switch, hichi chuma kinakuwa, lakini na chenyewe tutakiswitch. Tutakiswitch kama ambavyo tumeswitch zingine mpaka sasa hivi sisi tunasikilizwa sana, na chenyewe tutakiswitch.
Like a transfer. Basi sawa, sisi hatuwezi kupinga siku zote.
Unanielewa? Then kuna producers ambao of course tunakuwa nao kwenye show. Show lazima pia iwe na watu ambao wanahakikisha vitu vinaendelea chini huku. Kuna Nick Mills, kuna Allen Donald, don't play the music yet. Then kuna DJ Jaco na DJ Vasli. Unanielewa bana? Hii ndio team ya The Switch kama ambavyo mnatuona hapa. Sasa kuna lingine?
Half man half amazing.
Yeah.
Swali tu kwamba kwa ulipokuja hapo umeintroduce the whole crew ya The Switch.
Yeah.
Fresh, Watanzania wameweza kuwafahamu, umewaelezea vizuri The Switch, mtiririko wake wote vizuri kabisa. Sasa swali langu, si utoe mapazia mjomba.
Ah, mapazia. Sasa haya mapazia bana haya.
Yeah.
Haya mapazia ni mengi. Unajua mapazia kwanza mida fulani hivi watu wameshamaliza kufuturu ile jana. Washapiga uji, washapiga viapa, washapiga vyungu, washapiga mandazi fulani hivi nini karimati.
Yeah.
Sasa unajiuliza chuma chuma. Huenda The Switch inaongeza chuma kipya.
Jembe.
Hatujui. Hatuwezi sema. Huenda The Switch ina jambo la kumpokea chuma mwingine ambaye anaingia. Huenda. Kwa hiyo nataka tufanye sasa hivi. Don't play the music yet.
Mimi nadhani kwa sababu Watanzania walikuwa na hamu sana, ni muda sahihi.
Muda sahihi.
Muda sahihi tu mimi naona fresh.
Jamani, mpo tayari kwa kukifahamu chuma kipya ambacho kimeingia?
We ready?
Kama watu hawana vibe, kama ndo saumu nini? Eh?
Saumu itakuwa zimewakaba sana. Saumu itakuwa imewakaba, lakini wako ready now.
Sema katika six pack una 1 big.
Wana one big sexy pack.
Na utapata wapi? Utaringi wewe. Guys, mko tayari kwa ajili ya kupokea chuma kipya kwenye The Switch? Watu kama hawana vibe. Basi nadhani tufanye siku nyingine.
Fresh basi tushinde.
Inawezekana huko comments za YouTube zimesema tayari hatujazisikia.
Yeah,
Inawezekana huko nyumbani kwenye TV watu wamesema tayari hatujawaona.
yeah, sometimes hata ile kimoyo moyo tunasema fresh, yeah.
Kimeona eh? So tutaanza na countdown. Wewe nianzishie na countdown. Tunahesabu kuanzia ngapi?
Ngapi? Tuanzie 5.
Tuanzie tano ya kizazi.
Mimi nadhani 5 mpaka 1.
Nipe tano mwanangu. Sasa kwa sababu naelewa, unanielewa bana.
Wagwa sawa. Basi poa, haina
Guys, are you ready for this? Kipe kwenye The Switch. Mpo tayari kukipokea chuma kipya kwenye The Aha.
5, 4, 3, 2,
Aha. 3 2
1.